Bungeni.
Mheshimiwa Kenneth Ernest Nollo, Mbunge wa Bahi.
Mheshimiwa Spika, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii ya kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa ya kujenga madarasa na kwenye shule zote za msingi na sekondari, na wakati mwingine imejenga shule kamili iliyokamilika. Kutokana na kufanya kazi hii tumeongeza wanafunzi wengi, na kutokana na kuongezeka kwa wanafunzi tumeongeza upungufu wa walimu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ziko halmashauri na majiji ambao wanakusanya fedha nyingi, lakini nao wanasubiria mgao wa ajira hususan kama ya walimu waweze kupata sawa na halmashauri zingine ambazo hazina mapato. Mheshimiwa Waziri Mkuu, je, serikali haioni kama ni busara na ni vyema kwamba halmashauri na majiji ambao wana uwezo wa kuajiri walimu waweze kuajiri ili inapokuja ule mgao wa kitaifa hawa wengine ambao hawana tuwe tumewapunguzia mzigo huo, na kufanya hivyo ni kwamba maeneo yale tayari tutakuwa tumeondoa tatizo la walimu. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nollo, mbunge wa Bahi, kama ifuatavyo. Serikali yetu imesimamia mifumo ya ajira na ajira zote za kudumu ziko chini ya serikali kuu, ikiwemo na sekta ya elimu kwa walimu. Nikiri kwamba tunao upungufu wa walimu kwenye shule zetu za msingi hata sekondari, na upungufu huu unatokana na vipindi vya ajira, lakini hapa katikati kabla ajira nyingine kunakuwa na vifo, kunakuwa na kustaafu, lakini pia hata mpango usiokuwa mzuri wa kwenye halmashauri zenyewe, kwa sababu walimu wengi waonekana wanajaa sana mijini kuliko vijijini. Talisema baadaye. Mheshimiwa Spika, kwa nini ajira zote zimepelekwa serikali kuu? Lengo ni kuwa na mfumo mmoja wa kuajiri na kupata kanzidata, yani takwimu ya idadi ya waliopo kazini, wanaoajiriwa, lakini pia kuweza kusambaza kwa usawa kwenye halmashauri zote, ili kusiwe na halmashauri moja kuwa na mlundikano mkubwa kwa sababu tu wana uwezo wa wao kuajiri. Na kwa hiyo serikali kuu inasimamia kusambaza walimu nchini kote kulingana na mahitaji, kulingana na pia hata fani walizosomea, kwa mfano masomo ya sayansi na masomo ya sanaa hiyo. Kwa hiyo mahitaji yanakwenda nchini kote. Tunajua ziko halmashauri zina uwezo, lakini kuna halmashauri ambazo hazina uwezo. Tukiruhusu halmashauri zenye uwezo ziajiri, kuna hatari halmashauri ambazo zinapata pato chini ya uwezo wake, hakutakuwa na walimu, hakutakuwa na wafanyakazi, na kwa hiyo hakutakuwa na usawa. Kwa hili serikali hatuwezi kuruhusu hili, na kwa sababu ajira zote tumeweka za serikali kuu yenyewe inaajiri walimu 4,000, tunagawa nchi nzima kulingana na idadi, uwiano wa masomo kwa maana ya fani, lakini na mahitaji ya halmashauri hizo. Tutaendelea kufanya hivi, inatusaidia pia katika serikali katika kulipa stahiki zao, pamoja na wakistaafu mafao yao ya mwisho, lakini inatusaidia pia kuwa na takwimu. Na kwa maana hiyo sasa nitoe agizo kwa maafisa elimu na wakurugenzi wa halmashauri kufanya mapitio ya ikama zao. Hii ndio tatizo lilipo, kwamba halmashauri inaruhusu eneo fulani kuwa na walimu wengi, alafu kule vijijini hakuna walimu, na kusababisha kuwa na upungufu mkubwa wa walimu. Kumbe kama wangekuwa wamewasambaza vizuri, ingekuwa na walimu wanaotosha kwenye fani zao. Na kwa hiyo wapitie ikama yao, wajaribu kuona mlundikano wa walimu kwenye maeneo ya miji na barabarani, ili wapeleke pia na vijijini kuwe na utoshelevu. Halafu kazi data ile isaidie pia katika kufanya kila shule kuwa na idadi nzuri ya walimu. Hizo ndio sababu ambazo zinapelekea serikali kuu kuajiri Central. Asante sana.